Samuel Mlole ambaye ni meneja bidhaa za internet kutoka Vodacom. Karibuni sana kwenye Mamamia ya EastAfricaRadio.
Shukran sana.
Unajua watu wakisikia Vodacom wanajua kabisa mambo yanakuwa ni poa zaidi ya poa.
Mambo vipi? Yeah. Kila siku tuko katika kuhakikisha yule mtumiaji wetu au wateja wetu tunaletea kitu kilicho bora na ambacho kinawapa urahisi zaidi. Kwa na leo tena tumekuja kutoa urahisi mwingine.
Nyinyi tena hao.
Ah, Vodacom tena.
Si ndio maana tunasema pamoja tunaweza.
Yeah.
So kuna Vodacom.
Unatakiwa wewe unasema, sisi tunaitikia.
Aha, haya Vodacom.
Pamoja tuna
Safi sana. Aha, sasa tuende kwenye smart kitochi.
Yes.
Unajua sasa hivi tunasema dunia ni kijiji.
Yeah.
Sasa wengine wanasema wanashindwa kufika duniani kwa sababu hawana uwezo wa kumiliki zile simu kubwa, zile mambo kupangusa pangusa.
Kabisa.
Kutokana na hali zao za kipato.
Ndio.
Lakini wanataka kuyafahamu yale ya duniani. Wanataka kuona yaliyojiri. Sasa mimi nilivyosikia Vodacom wanafanya wepesi katika hili, nikasema sasa mambo si ndo haya.
Ndio. Kabisa. Aha.
Yaani kiukweli Vodacom huwa mnakosha.
Eh bwana, sasa tukienda moja kwa moja kwa sababu najua kuna unashai kupata kiu ya sikio. Yaani kutamani.
Linakupo linawasha yani
Yaani unatamani kusikia ni kitu gani wamekuja nacho leo.
hatari.
Sasa leo katika kuendelea kufurahisha au kuendelea kuthamini watumiaji wetu wa mtandao Super Tanzania kutoka Vodacom, leo tumekuja ni simu ambayo tayari ipo sokoni. Ila maombi yalikuwa ni mengi na vile vile katika kutamani kwamba kila Mtanzania aimiliki hii simu. Hii simu inaitwa Smart Kitochi.
Wow.
Yes. Ni Azumi, brand yake ni Azumi. Ni simu moja ukiangalia Yusta, nadhani unaweza kuwa hapa shahidi wa wengine na ambao watatuona moja kwa moja, ni kwamba kwanza uwezo wake ni uwezo wa 4G.
Hakika.
Unajua dunia tuko huko sasa hivi.
Kabisa.
Dunia ipo katika 4G. Kwa hiyo hii simu kwa udogo wake huu, sio mpaka mtu Yusta naona hapo una smartphone kubwa, ila naamini umechukua kutoka Vodacom, si ndio?
And hilo swala kuuliza, pigia mstari.
Yes, kwa hii pia katika swala ya kuhakikisha kwamba unapata mtandao super na una enjoy network yako, hii pia ina 4G.
Wow.
Na vile vile screen yake ukiangalia, ndio maana ni smart feature phone, kwamba ukiangalia ni kana button ila vile vile ni smart.
Wow.
Screen yake ni 2.4, yani hii display. Kwa hiyo kama ni picha, kama ni selfie unapiga, unaonekana kabisa.
Yani hapo picha inaonekana vizuri kabisa.
Sio zile selfie mpaka usogeze karibu ndio ufit, yeah, hapana.
Ndio uone kwamba haya macho si nini.
Yes, na vile vile inakuja na uwezo wa betri yake ni kubwa, miliampia 2000. Yaani kuna baadhi ya smartphone tumezipiga chini hapa.
Kabisa. Hapo yani hapo hilo halina ubishi.
Yeah, kwa sababu kuna nyingine smartphone nyingi ni 1500. Kuna ambazo ziko juu ya 2000, ila hii ni smart feature phone lakini miliampia yake ni 2000. Kwa hiyo kwa matumizi ya kawaida more than 24 hours unakaa nayo. Kwa ni simu ambayo ni nzuri, ni bora na ni simu ambayo inakusaidia wewe katika matumizi yako ya kila siku. Kwa hiyo yule anayetusikia leo, hizo tumeanza kwanza kutaja sifa zake, alafu ndio tuende kwenye ile ambacho kimetuleta leo. Kwa tutaendelea na sifa zake nyingine, ila mtu asije akasema mbona hawataji, mbona hawataji. Kwa sasa hivi inapatikana kwa shilingi 48,000 kwenye maduka yetu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza Samuel. Yaani ina maana hiyo simu kuelezea yani uzuri wake, namna ambavyo inafanya kazi, makubwa yake, 48,000 tu.
Ndio. Ndio. 48,000 ya Kitanzania. Ila sasa katika kuonyesha kwamba tunamjali mteja wetu na tunatamani kila anayetusikiliza sasa hivi kupitia kipindi cha Mamamia tukiongozwa na captain mwenyewe Dada Yusta.
Yusta mwenyewe.
Darita ametukimbia lakini ila
Ila yupo naye anapata utamu wa Vodacom.
Mimi natoa ulinzi.
yeah, anatoa ulinzi kwa
Umesikia Yusta? Si unaona walivyo? Wenyewe wako vizuri kama Vodacom ilivyo vizuri.
Kabisa.
Kwa hiyo nimeamua nitoe ulinzi. Unajua sasa hivi ndio tumeshika nchi.
Safi sana.
Kwa hiyo niko nyuma yao nawalinda.
Yeah, kabisa.
Safi sana.
Kwa hiyo ukiangalia 48,000 bado tukasema hapana. Watanzania wanahitaji kitu ambacho kila mtu atakimiliki. Tumekuja kwa shilingi 43,000 tu ya Kitanzania. Makofi tafadhali.
Yaani unajua mimi mwanzo ulivyosema shilingi 48,000, yani nikajua ndio kwamba yani mambo yanaishia hapo.
Hapana, hapana.
Yaani kumbe tena mambo yako chini zaidi ya 48.
Yes, hiyo ndio tunaita sasa hivi ofa kabambe kutoka Vodacom. Na tuwaambie kwamba imeanza kuanzia tarehe 1 June mpaka tarehe 30 June. Maduka yetu, yes.
Mwezi mzima utaniambia wewe bado hujapata 43,000.
Kabisa.
Yani upate vitu vizuri. Unajua tunapozungumzia 4G Yani 4G, yani mambo ambayo yanaendelea ulimwenguni, yani unapata bila wasiwasi.
Ukiwa wana wale watu wanapenda YouTube, wanapenda kwa sababu ina social media zote, ina WhatsApp, yeah, ina WhatsApp, ina Facebook, ina YouTube, ina Google Assistant.
Mpaka Instagram hapo. Hey. Aha. Wow.
Umeona? Kwa 43 tu ya Kitanzania, ambayo hivyo vyote ukiviangalia kwa hiyo bei, sasa Voda wanataka uwe hewani na vile vile uenjoy network yetu ambayo ni 4G sasa hivi.
43,000 tu vitu vyote hivyo.
Na imetapakaa, yani iko Tanzania nzima. Yeah, hakuna sehemu utaenda hakuna Vodacom.
Mmetisha sana.
Na hakuna sehemu ambayo utaenda utashindwa kuenjoy network yetu.
Mmetisha, mpo vizuri.
Kwa hiyo kuna ofa ambayo inaambatana nazo, kakaangu Remidius ataziongelea hapo kwamba hii simu tunakuuza kwa 43 ila bado tunaona hapana, kuna kitu tukupe. Remidius, karibu.
Haya, twende bwana Remidius.
Asante.
Tupe mambo mazuri.
Asante sana. Kuhusiana na simu ilivyo, mwenzangu kaielezea, lakini zaidi ya hayo kwenye mfumo wa utaalamu alioongelea mfumo wa simu yenyewe, bado ina uwezo wa kuipa wanasema wireless. Unaweza kuipa internet kutumia simu nyingine au wifi na ikaweza kutumia.
Hii smartphone, hii smart kitochi.
Yaani ina sifa zote za smart kama ilivyo smart. Zaidi ya hayo tunatoa GB 24 ambazo zinatoka na unaponunua simu hapo hapo ukiweka laini unapata hizo GB.
24.
Haya mapinduzi Vodacom mlokuja nayo.
Hizo GB unaweza kuzitumia kwa upande wa Facebook na kwa upande wa matumizi ya kawaida ya kuangalia YouTube, na uzuri wa picha yake ni kama HD ya simu yako ulionayo kubwa.
Mimi sijui mna nia gani na watu wengine. Aha. Hey, kwa sasa Rita mwenye iPhone yake na mtu mwenye smart kitochi, yani hawana tofauti.
Hamna tofauti, hamna tofauti.
Sawa sawa.
Ukiangalia una select mwenyewe quality unayotaka kuiangalia ukiwa YouTube. Kwa hiyo ni kitu bora zaidi. Kama mnavyojua Vodacom, sisi tupo kidigitali zaidi na tunakuja na vitu ambavyo vipo kidigitali zaidi.
Katika kuongezea hilo dada Yusta, ni GB 24 ambazo tunakupa pale ambapo unanunua kwa 43 tu ya Kitanzania.
Ndio.
Hatukuachi hapo hapo. Tunaamini bana kuna watu unawapigia simu, kuna ndugu jamaa na marafiki wale ambao kama ambavyo tulikuwa tunamtafuta ndugu yetu Anwar sasa hivi, tunampigia simu bwana, tunakupa dakika 600.
Ndio. Sasa hapo mimi si ninaongea mpaka taa zinaniuma jamani, hizo dakika 600.
Tunakupa na SMS 3000 ambazo zote hizi zinatumika ndani ya miezi 6.
Yaani nina GB 24, nina hizo dakika 600, alafu nina hizo SMS.
Miezi 6, miezi 6, miezi 6.
Sasa ni hivi
Kwa kila mwezi tuna cha kukupa. Hatakuwa kwa ndani ya miezi 6 umenunua kwa 43, ila tunahakikisha kwamba mawasiliano yako na huduma zako za kimtandao Vodacom bado tunaziangalia
unajua, yani sio swala tu la mawasiliano. Unajua nyinyi pia mmegusa mpaka uchumi binafsi wa mtu. Kwa sababu katika hiyo miezi 6, yani mtu ile pesa ambayo alikuwa ananunua vocha kwa ajili ya kujiunga, sijui bando la data, sijui dakika pamoja na SMS, ile fedha anakwenda kufanya mambo mengine.
kabisa. Ndio. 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 Kabisa.
Sawa kabisa.
I see.
Na kwa kuongezea, da Yusta bado ina uwezo wa kupokea laini zaidi ya moja.
Ndio.
Kwa hiyo ni duo. Yaani inachukua laini zaidi ya moja, na zaidi ya hayo bado unaweza kuiongezea memory card pale kama unakuwa na vitu zaidi ambavyo unataka uviingize kwenye simu, unaweza kuweka pia memory card. Kwa hiyo simu imekamilika.
Sasa umenikumbusha kitu kimoja hapo umeongea swala la, unajua watu wengine wanaponunuaga hizi simu ambazo hizi ndio hizo wanaita smartphone sijui wenyewe.
Karibu. Ndio, ndio.
Kuna kitu wanaangaliaga wanasema ukubwa wa simu. Sasa hii smart kitochi, hii smart yetu hii. Ukiachana na hiyo memory card ukubwa wake.
Ukubwa wake yenyewe internal memory na 512 Mbps, MB.
Oh.
Yaani ni ukubwa wa ile uwezo wa simu, lakini unaweza kuextend kwa kuweka memory card, unaweza kuiongezea uwezo.
Sawa sawa. I see.
Yeah, lakini bado ina GB 8 kwa mfumo wake wa kutunza vitu. Yeah, hiyo 500 ni processor.
I see.
Yeah.
Mpo vizuri. Sasa tuangalie upatikanaji wake. Hii ni wakazi tu wa Dar es Salaam au na wale wenzetu wa Dodoma nao ndo wanasikia jamani, hey, ina maana mambo isije ikawa naisha Dar es Salaam, sisi na sisi tunataka mambo mazuri kama hayo.
Kwenye maduka yetu yote Tanzania nzima.
Mmesikia jamani, hebu ongezeni sauti hapo.
Kwenye maduka yetu yote Tanzania
Maduka yote Tanzania
I say mpo vizuri.
nzima.
nzima.
Yaani duka ambapo anaona kuna bango la Vodacom kwamba hili ni duka la Vodacom.
Ndio.
Smart Kitochi ipo, naende pale na 43 tu Ya Kitanzania.
Kwenye maduka ya Vodacom jamani.
Vodacom. Tunayo makubwa na madogo. Hata ikiwa ni duka dogo, zile ambazo tunaita service desk, bado anaweza kupata hii simu kwa bei hiyo hiyo ya punguzo.
Watu waende. Wow. Ya 43,000.
Ndio.
Hey, sasa unataka nini tena msikilizaji kutoka Vodacom? Eh? Jamani. Eh. Rita, na wewe umesema unaenda kuchukua hiyo nani smart.
Ndio, naachaje?
Eh?
Kwa sababu mimi ambacho kitanivutia zaidi Yusta, kwamba naweza nikaweka laini mbili na
Mhm. Ndio.
Ila hapo hapo ya kwanza lazima iwe ya mtandao wetu.
bado Yes, ndio hicho ninachomaanisha.
Ah, kwa sasa ninaachaje?
Kwanza mimi mwenyewe ni mdau wa Vodacom.
Ndio.
Nambari yangu siwezi kuitaja hapa, lakini 07692 mwisho inaishiwa na 30.
Tutakupigia.
Hiyo ni nambari yao.
Inaanzia na 0.
Yaani mimi ni mteja, nimeanza kuwa mteja wa Vodacom jamani, toka nilipoanza kutumia simu za mkononi.
Tunashukuru. Makofi kwake jamani.
Kwa hiyo yani kama unazungumzia wateja wa Vodacom manguli ni mimi, na hizi zote mnazozitaja hizi mimi nanufaika nazo.
Sawa
Aisee, uko
Kwa hiyo
sawa.
vizuri.
kilichonifurahisha, kwa sababu nahitaji kuongeza simu nyingine, ambacho kimenivutia ni hii. Na hii lazima mimi niwe nayo kwa sababu line mbili, alafu naweza nikaongeza na memory, kwa sababu huu msimu wangu mkubwa nilionao huu napata shida nayo, siwezi nikaeka hiyo memory card, umeelewa eh?
Memory card. Saa nyingine unashindwa kuweka hapo kwenye kifuu cha
Kwa hiyo
Yeah.
jinsi.
hairuhusu. Kwa hiyo hii itaniokolea jazi, kwa sababu ni mwandishi wa habari, au mwandishi wa habari na simu kama hizi ni tamtam.
Kabi.
Kwa hiyo inanihusu hii.
Ndio.
Kwa hiyo Sam, Remi,
Na hii pia.
Ndio.
fanyeni mchakato hivi, lazima niwe nayo.
Wewe.
Tukitoka tu hapa duka letu ambalo liko karibu zaidi ni Mlimani City.
Ndio.
Ehe.
Kuna lingine liko Paloma,
Yeah.
Ndio.
pale karibia na Morocco. Kuna Pamvili kwa Darita. Lipi ambalo lipo karibu na wewe?
Yeah. Mlimani City.
Mlimani City.
Alafu kuna wakati nikaa natafuta sana zikawa zimeisha, ziliadimika hizi.
Karibu hapo.
Kwa hiyo I'm happy they are back.
Watu si wateja wananunua kwa wingi.
Ndio. Kwa hiyo I'm happy they are back na bei yenyewe rahisi.
Kizuri sasa kitu yani wewe hasa niambie kwa mambo haya ambayo ametoka kuongea hapa Remi pamoja na Samuel. Watu wangapi sasa hivi watakuwa wameshaanza kupanga foleni huko kwenye maduka ya Vodacom?
Kwa kweli we need this. Yaani hii kitu ina kwanza nzuri na sura nzuri.
Kizuri kizuri kinajiuza.
Kinajiuza mwenzangu, kizuri kinajiuza.
Yaani yenyewe sura yake nzuri, umeona ilivyo eh?
Hebu iangalie. Yusta, hebu iangalie.
Yaani kazuri ndio nimekashika hapa, msikilizaji aone, msikilizaji usikie.
Zamani walikuwa wanasema kuna
Alafu ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Kazuri
kasimu fulani ka portable hivi.
Ngoja kwanza.
hii ya kidadadu, ya kicopyright.
Yaani unajua, yani
Jamani, yaani ukishika unaonekana wewe sio wa hadhi yako ni nyingine, level
unajua ukiishika. Yaani
Sawa
ni nyingine.
ukiishika.
kabisa, sawa kabisa.
Kwanza mtu hawezi kujua eti kwamba eti zile sijui simu za hivi mtu kumwambia umenunua 43,000 Tanzania anakubali.
Yeah. Hawezi kusema za ukweli yani.
Anaweza akajua ni zile, yani kwamba wewe umenunua shilingi laki, yani hapo ni malaki tunazungumza. Yaani nikwambie tu msikilizaji wa Mamamia, yani nikwambie. Yaani wewe hata ukiwa maeneo gani yale ya viti virefu, wala hata una haja ya kusema eti simu yako kaificha kwenye pochi eti kwa sababu ni kitochi. Yaani tena unaiweka juu ya meza bila shaka yoyote kabisa, na mvuto inayo.
Ina hadhi. Ina hadhi na ina
Mbona buttons zinavyovutia hizo?
Mama zinang'aa.
mvuto. Alafu ni hiyo nani smart 4G, kwa maana hata ukiamua kuupload picha zako na nini ni faster faster.
Kabisa, kabisa.
Ni haraka sana.
Alafu ina kamera ya mbele.
Ina mbele na nyuma.
Yaani unaweza ukajiselfie. Yaani kwa kweli hii kitu tuna asante Vodacom.
Sasa wewe eti kaa eti juu eti yule anipigi picha mimi eti kile ni kitochi. My friend, hivi vitu kutoka Vodacom ni hatari jamani. Ni hatari. Utaona na mimi nitakuwekea pale kwenye akaunti yangu ya Instagram, utaona mambo mazuri kutoka Vodacom. Kaa kwa kutulia.
Nashukuru, nashukuru sana.
Tupeni mambo ya kumalizia sasa.
Asante sana.
Maana wiki ndio hii imeanza mwenzangu.
Yeah, katika kumalizia tuende kutukaribisha jamani, hii ofa ni ya mwezi mmoja. Sasa ikiwa ofa ya mwezi mmoja, tunaamini kwamba kila Mtanzania anatamani kumiliki smart kitochi kutoka Vodacom kwa shilingi 43,000 tu ya Kitanzania.
Ni kweli.
Tukumbuke tulipotoka ilikuwa ni 48,000.
Ndio.
Huu mwezi kampuni ikasema hapana, hebu kila Mtanzania amiliki hii simu. Kuna watoto wamefunga shule sasa hivi, si ndio?
Safi sana. Ni kweli.
Kuna wazazi ambao simu moja inawezekana labda inakimbizana na chaji. Niliongea pale mwanzo, uwezo wake wa betri pia ni mkubwa sana. Unalinganisha, unapiga bao hata simu nyingine smartphone kubwa.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwa yule ambaye anatusikiliza sasa hivi, hebu kimbilia duka ambalo liko karibu yako.
Sawa sawa.
Duka lote la Vodacom, liwe ni dogo liwe ni kubwa, kwa 43,000 tu ya Kitanzania unaweza kuipata hii hila, bila kusahau kwamba tuliingia ubia na ndugu zetu. Nadhani the other time tulivyokuja nikwambia tuliingia ubia na Laina, kwamba vile vile kutokana na vigezo na masharti ambavyo laini yako itakuwa imekidhi, unaweza kupata simu hii hii pia kwa mkopo.
Ndio. Wow.
Wow.
Yes.
Yani mambo mazuri hayo.
Kwa hiyo tuwakumbushe kwamba kwenye maduka ya Vodacom pia kuna huduma ya simu kwa mkopo. Na sio kwamba unaweka mkopo kidogo kidogo ndio upate simu, hapana.
Sawa sawa.
Endapo tu kakidhi vigezo na masharti ambavyo vimewekwa, wataiangalia simu yako kubwa tu ni kwenda na simu yako na namba ya NIDA.
Ndio.
Wataangalia vitu vyote, criteria ambazo wanaziangalia, then baada ya hapo utaambiwa kiasi cha kwanza ambacho ni asilimia 30 tu utakayotakiwa kuilipa. Baada ya hapo unakabidhiwa simu yako, Hivyo vingine utalipa pole pole ndani ya miezi 3.
Unaondoka nayo.
Aisee, mmetisha. Ndio maana pamoja tunaweza.
Kwa hiyo unaweza kukuta simu hii kama umekidhi vizuri vigezo na masharti, ukalipia labda mfano 11,000, 10,000,
Mm.
Nyingine ukawa unailipa
15,000.
Wow.
taratibu.
Hiyo nyingine kidogo. Sasa hebu fikiria kama dada Rita hapa ni mtumizi wa mtandao Super Tanzania wa Vodacom zaidi ya miaka 10 nyuma.
Mm. Sana. Mm.
Jamani.
Unaweza kukuta anaenda kwa hii Mlimani City anapata hii simu kwa shilingi 10,000 tu.
Kabisa.
Wow.
Hiyo nyingine iliyobaki analipia kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Kwa hiyo niwakaribishe sana yule ambaye hata kama una 43,000 ila tu una matumizi mazuri ya Vodacom, sema at least uwe na miezi 6 kwenye mtandao wetu, unapata hii simu pia kwa mkopo.
Ni kweli.
Wow, ni moja kati ya kigezo. Sawa sawa.
Yes.
Na ofa inaisha lini? Ina maana mwisho wa mwezi huu. Imeanza leo, imeanza tarehe.
No, imeanza tarehe 1.
Ah, imeanza tarehe 1 Juni.
Ah, ilianza tarehe 1.
Yes.
Okay, sawa.
43,000, ila hii ya kukopa bado itaendelea.
Eh, hii ya kukopa ipo.
Okay, sawa.
Ila kwa mapendekezo ambayo tutayapokea hata 43 tunaweza kampuni ikasema.
Eh, kabisa.